Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Sababu ya wewe kujua kwanza ilikuwa ni nini? Si yeye alikuwa asemi, ulijuaje?
Alikuwa asemi. Nilichogundua kwamba anaweza akawa hivyo, nilikuwa nikimchunguza kwa awamu za period.
Kwa za period uliona haombi pedi au ulionaje?
Niliona dalili kwamba haombi pedi, mwezi wa kwanza haombi pedi, au kama anatumia tu vitambaa, nikaona dalili zile hata za kufuafua hamna.
Pedi mwezi wa kwanza huo. Hamna. Na ilikuwa ni kawaida yake kuombaga pedi, mama naomba hela ya pedi.
Ndio anaomba, mama anaomba hela ya pedi. Lakini nikaona sasa hata pedi wakati fulani anaweza kuwa nazo, lakini
Lakini kama hazitumiki.
dalili naona kama hazipo. Nikawa karibu naye sana na kumuuliza, akasema hapana, mimi niko tu vizuri, kuna muda fulani naenda nikiwa shuleni, mimi naenda tu siku mbili tu.
Okay. Basi.
Basi sawa, lakini nikaendelea kumfuatilia kama mimi ni mama. Baadaye nikaona nahisi vitu kama vya tofauti, ndio maana nikaamua tu nikasema basi twende kwanza tukapime.
Havieleweki. Kwa nini ulikuwa unakosa imani? Tuanzie hapo. Kwa nini ulikuwa huna amani kabisa?
Nilikuwa sina imani kwa sababu ya naona siku
Unaona kama mwezi wa kwanza, wa pili, okay.
naona haendi. Alafu namhoji anasema mimi naenda, lakini naendelea kumchunguza naona sio.
Sio. Ukimwangalia usoni, anajiamini kwamba yuko sawa sawa au anauoga?
Anajiamini na asubuhi na mapema anaaga, mimi naenda shule.
Shule.
Mimi naenda shule leo, tuna pesa tunampatia, hatuna tunamwambia.
Bwana.
Anasema sawa, lakini asubuhi na mapema anaaga, mimi naenda shule. Anajiamini.
Kwa unataka kuniambia kuna kipindi ambacho alikuwa anaaga anaenda shule, kumbe haendi shule.
Hilo siwezi kujua.
Okay, lakini ilikuwa asubuhi akiamka, mimi naenda shule mama.
Naenda shule, nilichokuwa ninaamini kama alikuwa anafika shuleni, kwa sababu nilikuwa sipati malalamiko ya aina yoyote shuleni kutoka kwa mwalimu.
Okay, kutoka kwa mwalimu.
Na hata wakati huo anapogundulika kwamba ana ujauzito, hata walimu wenyewe walishangaa kwa sababu kwamba alikuwa hana tabia mbaya na huo mwelekeo alikuwa hana.
Hana.
Sawa, ndio hivyo tumejua kama yuko hivyo.
Ukamkamata siku hiyo ukasema haya twende hospitali, sikuelewi.
Nikamwambia mimi sikuelewi, ilikuwa Jumamosi, twende duka la dawa mara moja ukapime mkojo. Akaniambia sawa twende. Tukaenda pale tukasubiria subiria, akasema mimi mkojo saizi haujanibana, basi turudi nyumbani. Kweli nesi akampa kikopo. Ulipofika muda mkojo ukambana, akaenda akasema mama, mimi nimeshakojoa twende zetu. Nikasema sawa, tukaenda kumpima, akasema mistari miwili imeonekana, kweli una ujauzito. Alivyorudi yeye akakimbia akaenda kukaa nyuma. Nikamwambia we njoo, usifanye chochote, we njoo. Mimi naogopa. Nikamwambia hapana, we njoo. Nikamwambia hamna, hayo ni masuala tu ya kawaida, wewe tu tuongee tu, kwa sababu umeshakuwa hivyo, basi wewe usifanye jambo la aina yoyote.
Kawaida. Mko hospitali hapo.
Tumesharudi nyumbani.
Amerudi home.
Namwambia wewe usifanye chochote, wewe njoo tu. Basi kweli akaja, nikamwambia na sasa ulikuwa ufunguki, umenyamaza kimya mpaka wakati huu. Je, huyo mtu aliyekupa huo mzigo yuko wapi? Akaniambia yuko shule. Yuko shule, mwingine yuko nyumbani. Mimi nikamwambia tu kwamba saizi tunaweza kusema kwamba mabinti wa saizi sio waaminifu.
Waaminifu.
Unaweza ukamweka ndani mtoto wa mtu, kumbe yeye ana mtu ambaye amemwambia kabisa kwamba mtaje mtu fulani, mimi nitakutunza. Ukamweka mbaroni mtoto wa watu, alafu siku ya siku anakuja kuzaa mtoto sio wa yule uliyemweka.
So, sio yule.
Tayari mtawekana ubaya.
Uhasama.
Baadaye mimi nilivyoona hivyo, basi kwa kweli mimi kijana sikuweza kumfuatilia.
Alimtaja kwa jina au alivyosema tu yuko shule mlijuaje?
Alimtaja kwa jina.
Kwamba akamtaja kwamba tunasoma naye.
Tunasoma naye.
Na ni kweli anasoma naye form 1,
Alikuwa form 4.
form 4, alafu marehemu form 1.
Ndio. Marehemu form 1.
Nisimulie mama.
Basi ndio hivyo, akaniambia hivyo, akamtaja.
Akamtaja. Ni kijana ambaye ulikuwa unamfahamu kwa kipindi hicho?
Nilikuwa simfahamu kwa sababu yeye anakoishi, marehemu anaishi Kihesa Semtema, mwenzake anaishi Kihesa Mwangingo, ndio wanasoma shule moja.
Okay. Okay. Ndio. Mwangingo. Wanasoma shule moja. Nini umefanya? Yaani ukiambiwa mama nina ujauzito wa fulani, yaani mzazi anaanzaga kufanyaje? Nifundishe hapo. Ulifanyaje?
Mimi kwa kweli nilichukua tu hatua ya kwenda, kwa sababu yeye alikuwa shuleni kijana. Nilienda bila kumwelekeza binti, nikamuona kijana
Wawili mnaongea.
naongea, nikamuita, nikamuomba mwalimu, namuomba mtu fulani na shida naye.
Ukusema nina shida naye yoyote, ukasema tu nina shida naye.
Na shida naye kama nani? Nikasema mimi kama mamake mdogo.
Okay, ukadanganya kidogo hapo.
Nikamuita kijana. Sasa anavyokuja akawa kama na wasiwasi, mamangu mdogo mwenyewe sijawahi kumuona.
Yani kivipi nimekuelewa.
Basi akaja pale nikamhoji, mtu fulani unamfahamu? Akanijibu ndio namfahamu. Vipi bwana, una mahusiano naye? Akasema mimi sina mahusiano naye yoyote. Hebu nipe ukweli. Akaniambia hapana, mimi sina mahusiano naye yoyote. Basi mimi alivyonijibu vile nikarudi.
Kwa nini maswali mawili tu unaacha mama? Yaani una uhusiano naye wewe basi. Lusisile wibitaga kweli?
Ndio nikamuuliza.
Ulimuuliza tu mara mbili. Ukimwangalia usoni alikuwa anaonekanaje? Anakudanganya au kweli?
Kwa muonekano siwezi kusema kwamba alikuwa labda ananidanganya, kwa sababu si muhusika mimi, muhusika kwa mara ya kwanza sijawahi muona labda kama ana mazoea hata kuja kwangu kusema labda anajisomea na binti.
Alikuwa anaonekana anakudanganya. Nimekuelewa. Alafu ndio mmekutana kwa mara ya kwanza.
Kwa kweli na mimi nilimuuliza tu hivyo basi akakataa, mimi nikarudi.
Karudi.
Ndio.
Naomba nikuulize swali. Kwa nini, by the way, hapo bwana mkubwa alikuwa taarifa anayo au bado?
Alikuwa bado.
Bado.
Ndio.
Kwa nini uliamua kwenda kwa kijana, sio kwa wazazi wala kwa mwalimu? Nifundishe hapo.
Nilienda kwa kijana kwa maana nilikuwa nataka kupata ukweli kati ya binti na kijana.
Ukweli. Ulikuwa unaamini atasema ukweli kweli? Mmekutana titi titi kweli atasema? Uliamini?
Na mimi niliamini kwamba hawezi kusema, ila nilitaka nijiridhishe, nimuone.
Hawezi kusema. Okay. Ujiridhishe umuone. Nimekuelewa. Nini kilifuata? Nisimulie.
Kweli ndio hivyo, alivyokataa mimi nilirudi nyumbani.
Nyumbani.
Nilivyorudi nyumbani, kwa kweli mume wangu alikuwa izazi. Alivyorudi mimi nilipata kigugumizi sana kumwambia mume wangu, kwa sababu tunaweza kusema wenzetu wanaume anaweza kalichukulia kwamba labda wewe ulikuwa unalitambua, ugomvi ukaanza kwangu mimi.
Kwa unashirikiana.
Kwa kweli mimi alivyorudi nilishikwa tu na kigugumizi, nikawa tu najifyonza. Akaniuliza kwa nini, nikasema mimi nahitaji Mungu anipatie hela nyingi kiasi kwamba niwe tajiri tu hivi, maisha tu haya ni magumu, lakini ninalo moyoni, naogopa kuzungumza.
Unamwambia hivyo? Kimoyomoyo sasa.
Kimoyoni kwamba naogopa kumwambia.
Okay, baada ya kuwa amekuuliza vipi?
Vipi, mbona safari nimerudi naona kama una mawazo ueleweki?
Ueleweki.
Namwambia hapana, mimi nilikuwa tu nahitaji tu fedha, kama Mungu angenipa fedha nyingi niwe tu hata tajiri. Kwa nini umezungumza hivyo? Nikamwambia hapana, lakini najitetea ninalo moyoni kwamba nitaanzaje. Ndio.
Ikafuataje?
Nikakaa kimya, lakini siku ya kwanza kama siku tatu hivi, ye kimya, yeye tena akaondoka.
Siku ya kwanza. Kimya. Hapo binti anakuwa yuko wapi? Anaenda shuleni au anafanyaje hapo?
Hapo kwa kweli nilivyomgundua akiwa na mimba ya miezi 6, nilimstopisha kutokwenda shuleni.
Hivi mlivyoenda kupima siku ile ulikuta na miezi 6?
Nilivyoenda kwa nesi duka la madawa, haikuwa miezi 6.
Siku ile ya kwanza.
Kwa sababu hatukujua kama ana ujauzito.
Hamkujua, ila tu mlijua ana ujauzito. Okay.
Nilivyokaa siku 2 3, nilimpeleka Ngome hospitali, kaenda kumpiga ultrasound.
Okay. Hapo bado una majibu ya kwa nesi kwamba kuna kitu tumboni.
Kina kitu tumboni.
Nimekuelewa.
Kwenda hospitali kumpiga ultrasound ndio nikajibiwa kwamba huyu binti ana ujauzito wa miezi 6. Basi Kwa sababu ya woga nilifika tu kiwango wa kumwambia tu mwanaume kwenye simu.
Baada ya zile siku tatu kupita ukawa unaona sasa hapa
Yeye akiwa safarini nikamwambia tu akiwa mbali.
Aliondoka tena siku zile. Alivyokaa siku tatu zile akasepa.
Aliondoka akaenda tena Izazi kazini.
Hapo akasema sasa ngoja hapa nijitahidi hapa.
Nikasema sasa ngoja tu hapa nijitahidi kuzungumza tu kwenye simu, nione kwenye simu ananijibu vipi. Kwa kweli nilimuelekeza kwenye simu, alinyamaza kwanza, hakusema kitu.
Hakusema kitu.
Baadaye akanijibu, ilikuwaje?
Alikupigia.
Ndio, imekuwaje? Nikasema ndio hivyo, na mimi nimelijua tu hivyo, siku zile umerudi. Swala langu kichwani lilikuwa hilo, lakini nilikuwa ninaogopa
Jinsi ya
jinsi ya kuanza. Akasema sawa, hamna shida, nisubirie kesho nitarudi.